Auaminio atapata uzima. Ni mizuri kama nini miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi huyu mwaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila auaminio atapata uzima.
Baba Mungu kautoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu, kisha akampatia mwana, mwana akampatia malaika, malaika akampatia Yohana, Yohana naye katupatia kama ulivyo. Baba Mungu kautoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu, kisha akampatia mwana, mwana akampatia malaika, malaika akampatia Yohana, Yohana naye katupatia kama ulivyo.
Ni mizuri kama nini?
Ni mizuri kama nini miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi huyu mwaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila auaminio atapata uzima. Ni mizuri kama nini miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi huyu mwaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila auaminio atapata uzima.
Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando mizigo yetu na dhambi ile ituzingayo, tutwae ujumbe utupeleke, na kila mtu auaminio ataokolewa. Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi,
na tuweke kando mizigo yetu na dhambi ile ituzingayo, tutwae ujumbe utupeleke, na kila mtu auaminio ataokolewa.
Ni mizuri kama nini miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi huyu mwaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, Atapata uzima.
Somo letu jioni ya leo linasema tumeitwa kuwatetea na kuwatumikia watu wasiojiweza. Ujumbe huu nimeuleta kwenu baada ya kuona hitaji kutokea kule Giti, baada ya mwenyekiti wa conference kuleta wazo juu ya wahitaji. Wazo likanijia kwenye kichwa changu kwamba hotuba ambayo nilikuwa nimeiandaa kuhusiana na ya kwamba tumeitwa kujikana nafsi, nitaitoa kesho katika hotuba ya asubuhi. Kwa hivyo somo letu jioni hii inasema tumeitwa kuwatetea na kuwatumikia watu wasiojiweza. Na kabla tujaendelea, tufumbe macho tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika, tunahitaji kufungua Biblia, neno lako la uzima. Ninaomba kabla sijafungua Biblia hii, unifiche nyuma ya msalaba wako, nisionekane mimi George, lakini Yesu ndani yangu kwa ajili ya wokovu wa watu wako. Njoo uwe mwalimu wetu, uwe kiongozi wetu, uwe msaada wetu, ufungue akili zetu, tupatie macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Ujumbe wa leo upate kutusaidia na kutuandaa kwa ajili ya uzima milele. Tunaomba na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tumeitwa kuwatetea na kuwatumikia watu wasiojiweza. Ni kazi yetu, kazi yetu, na ni kazi ya kila mshiriki. Uwe kiongozi ndani ya kanisa, kiongozi kama kiongozi uliyechaguliwa kazi, uwe ni mwimbaji, uwe ni mshiriki, uwe ni mtendakazi mahali popote, wote tumeitwa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Ni wajibu wetu na ni lazima pia kufuata mfano wa Yesu. Yesu ambaye alitoa huduma kila mahali, akitoa huduma na utetezi kwa watu wasiojiweza, kuwasaidia watu waliokuwa na shida. Wengine walikuwa wakiishi katika mazingira magumu, Yesu aliwasaidia. Yesu aliwahurumia. Yesu aliwabariki. Na sisi pia ni wajibu wetu kufanya hivyo hivyo kama Yesu alivyofanya. Na sasa kwenye hotuba hii tutaona kisa cha pekee sana ambacho tutapata kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 20. Yule msomaji ashike mic, Mathayo 20:29 na kuendelea pale mbele.
Naam.
Atatusaidia kusoma ujumbe huu wa pekee sana ulioko mbele yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 20.
Neno linasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata.
Ndio. Ndio.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu,
Ndio. Ndio. Wanasema uturehemu.
Bwana, mwana wa Daudi.
Ndio.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze.
Ndio. Wakawakaripia wakiwaambia nyamazeni.
Naam.
Ndio.
Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu,
Wao wakazidi kupaza sauti. Hawakumuogopa mtu yeyote.
uturehemu.
Wakaendelea kupaza sauti wakimwambia mwana wa Daudi awarehemu.
Yesu akasimama akawaita akasema,
Ndio. Ndio.
mnataka niwafanyie nini?
Mtu mwenye shida anapoteseka, anapolia, anapomhitaji Yesu Kristo, Yesu husimama.
Amen.
Jambo hilo linanitia moyo sana.
Amen.
Yesu anasimama, anasimama. Yuko tayari kusimama kwa ajili yako utakapomulilia.
Amen.
Utakapomhitaji Yesu yuko tayari kusimama kwa ajili yako.
Endelea mpaka 34.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Walimwambiaje? Ndiyo.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, ndiyo, wakapata kuona, wakamfuata.
Amen.
Walipomuona wakamfuata, hawakubaki pale pale, ili walazimu wapate kuondoka.
Amen.
Kisa hiki ni kisa cha pekee sana, kisa cha vipofu wawili pale Yeriko. Nilipata nafasi ya kufika hapa Yeriko. Ni karibu sana na ule mlima mahali ambapo Yesu alipojaribiwa. Ni jirani sana. Lakini pia ni jirani sana na ile njia kuu mahali ambapo Zakayo alipopanda ule mti. Nilifika mahali hapo pia nikapaona. Lakini pia ukiendelea mbele zaidi upande wa mashariki, ukiendelea zaidi ndipo utakutana na kile kibao cha Msamaria Mwema. Lakini tena ukiteremka zaidi kusini chini utafika mahali pale panapoitwa Bahari Mfu, Dead Sea. Na nilipata nafasi ya kufika hapo na kuoga na mambo mengine. Kwa hivyo kisa hiki ni kisa cha kweli kabisa, na tuna waona hawa vipofu hao wawili wa Yeriko. Upofu sio kitu cha kawaida. Upofu, unapomwona mtu ni kipofu au unaposikia mtu fulani ni kipofu, sio kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Na hasa ukiacha upofu wa kimwili, upofu wa kimwili kama upofu wa kimwili, na kuna upofu mwingine unaoitwa upofu wa kiroho. Upofu huu wa kiroho ni zaidi ya upofu wa kimwili. Na sasa hawa watu hawa walionekana ya kwamba wana upofu wa aina zote mbili. Na hali hii iliwafanya waweze kuonekana ya kwamba ni wanyonge sana kimwili, watu wenye mashaka, watu waliokuwa na ushuhuda hafifu katika maisha yao, maana walikuwa bado hawajaponywa bado. Lakini pia walionekana kana kwamba watu pia wanawadharau. Maana wanapowaona wako hapo wanaombaomba, wana uoni hafifu, kwa hivyo wakawa ni watu ambao walionekana kama watu wasiofaa kwa namna fulani, maana wana upofu wa kimwili, lakini pia na upofu mwingine wa kiroho. Upofu wa kimwili unaweza kumfungia mtu kufanya hata mawasiliano. Hawezi kusoma, hawezi kutembea vizuri mpaka pengine ashikiwe fimbo. Unaweza kumfanya wakati mwingine hata asiwatambue watu, mpaka wawe na hisia fulani ya pekee ambayo Mungu wakati mwingine anawahurumia watu wake. Niliwahi kumuona kipofu mwingine ambaye pia Mungu alimsaidia kwa namna fulani hivi. Alioa, na ili aweze kumfahamu mke wake ilikuwa mpaka amtambue kwa harufu yake. Hata watu wengine wakawa wanamjaribu. Wanajaribu, wanamchukua mke wa mtu mwingine wanampelekea karibu. Lakini anapomnusa, anapogundua ya kwamba hapana, huyu hii si harufu ya mke wangu, anamwambia hapana, toka hapa. Na wakati mwingine pia niliwahi pia kumuona hata babu yangu. Babu yangu aliishi miaka mingi sana, zaidi ya miaka 120, mpaka akazeeka kabisa. Lakini wakati mwingine tukienda kumtembelea, kumuona, hiyo miaka tunaingia shule miaka 68, 67, 60 ngapi, tukimwendea kwanza akitaka kukufahamu anakuambia hebu leta mkono wako. Akishashika mkono wako anasema wewe ni mtu fulani.
Na wakati mwingine walikuwa wanaweza, kipofu anaweza kumtambua mtu kwa sauti. Ukitoa sauti anasema huyo ni fulani. Kwa hivyo Mungu huwa anawapa hisia fulani ya kuweza kumtambua mtu kwa kumgusa, kwa harufu na vitu kama hivyo. Na vipofu ni watu wanaohitaji kuongozwa. Wanahitaji kuongozwa. Wanahitaji kuelekezwa. Wanahitaji msaada. Wasipopewa msaada, wanaweza wakagongwa na magari. Wanaweza wakagongwa na pikipiki. Wanaweza hata wakakanyaga moto. Wanaweza wakati mwingine hata wasipate chakula. Wasipate hata huduma ya chakula. Hiyo miaka ya 80 nilikuwa JKT pale Makutupora. Nilikuwa nawaona hata wanakuja mpaka hapo kambini. Na hata nikawa hapo mjini Dodoma miaka hiyo, vipofu wengi kwa sababu ya hali ya hewa. Wanazunguka, wanakwenda kwenye maduka. Lakini pia nimekuwa nikiwaona kila mahali, hata hapa Arusha wapo. Uende kule Musoma wapo, uende Mwanza. Mahali popote watu wenye shida wapo wengi wanaohitaji huduma zetu. Wapo wengine wanalia, hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini wakati mwingine unaweza ukawaona wakiteswa. Ninakumbuka napokuwa ninatoa hotuba hii, nakumbuka binti moja ambaye yeye alikuwa anaitwa Joina. Huyu binti huyu wazazi wake wote wawili walifariki. Akachukuliwa kwenda kulelewa na wajomba zake. Huko alikochukuliwa kwenda kulelewa, wakawa wanamtesa sana Joina. Joina anateswa, ni kipofu. Wakati mwingine wanampa ndoo. Joina, nenda kisimani ukalete maji. Joina anakwenda, akiwakuta watu kisimani, anawaomba, jamani mnisaidie kunitwika ndoo kichwani. Anamtwika ndoo. Anaanza kutembea kurudi nyumbani kupeleka maji. Anapofika nyumbani, ndoo maji nusu. Anapigwa Joina, kwa nini umeleta ndoo nusu? Mtoto huyu una kiburi sana. Mara kwa mara tunakutuma lakini hatuoni kitu chochote tunachokifanya. Joina anapigwa, ananyimwa chakula. Wakati mwingine wakamtengenezea mtungi, wakampatia mtungi kwamba awe anakwenda kuletea maji kutoka kisimani. Siku moja akiwa ametwikwa maji, mtungi uliobeba maji, katika kurudi nyumbani, Joina akajikwaa na akaanguka chini na mtungi wote ukapasuka na maji. Hapo ndipo sasa akateswa, akapigwa, akanyanyaswa. Joina akalia sana, akawauliza wale wajomba zake, jamani, hivi kwa sina hata ndugu wengine zaidi yenu, mnipeleke huko ili niende kulelewa. Baba na mama yangu walikufa wakaniacha, na mimi bahati mbaya sikuweza kuwaona hata kwa macho, maana mimi ni kipofu. Hata ndugu zangu, jamani mnielekeze. Wakamwambia hakuna, huna ndugu yako yoyote, wewe utakaa tu hapa. Lakini anateswa, ananyimwa chakula, ananyimwa nguo, ananyimwa huduma muhimu kama kipofu. Siku moja akalia sana, akalia sana mpaka kwenye eneo la macho yake yakaonekana damu. Akalia sana, akawaomba wamuonyeshe kaburi la baba yake na mama yake. Joina alipofika kwenye kaburi la mama yake na baba yake, Joina akaanguka pale, akalia sana, akalia sana. Siku ya kwanza bila kula, siku ya pili bila kula, siku ya tatu bila kula. Joina akafa katikati ya kaburi la baba yake na mama yake. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo wanadamu wanavyowatesa wanadamu wenzao. Kipofu, Mtu asiyeweza, hana namna ya kujisaidia, hana namna ya kwenda shamba, hana namna ya kulima, hana namna ya kuweza kufanya shughuli zake mwenyewe, maana haoni wala kuelekea mahali anapohitaji. Na huyo ndiye anayeteswa, huyo ndiye anayetendewa mabaya. Upofu unamfanya mtu awe ombaomba. Upofu unamuondolea mtu heshima na uwezekano wa kujitegemea. Na katika Afrika na sehemu zingine upofu unafanywa kama kichekesho. Kila mahali watu walio na shida za namna hiyo wanateswa, wananyimwa haki. Mchana wa leo asubuhi katika hotuba yangu waeleza Mungu huyu tunayemwabudu jinsi alivyo na haki, jinsi anavyowatendea watu haki. Lakini leo wapo wanadamu ambao hawana huruma katika kuwatendea watu wengine haki. Wakati mwingine wao wanadai watendewe haki, lakini wao hawatendei wengine haki. Kwa hivyo vipofu wengi wananyimwa haki zao, wanapuuzwa hata kwa kile wanachostahili. Wakati mwingine wananyang'anywa, ana kiwanja ananyang'anywa. Wewe kipofu, inawezekana vipi kipofu awe na kiwanja? Awe na mifugo ananyang'anywa. Wanaambiwa kwamba hawana haki. Mwaka fulani nikifanya kazi kule Western Tanzania Conference, mahali fulani nikipita hapo wilaya ya Kasulu, nikashuhudia kilema moja ambaye alikuwa na uoni hafifu, ana baskeli yake, anagongwa na gari hivi hivi bila huruma. Anagongwa na gari hivi hivi bila huruma. Wengine wanagongwa, wengine wanafukuzwa, wengine wanatupwa, wengine wananyimwa chakula. Leo imeonekana hata kwenye sherehe zetu, harusi zetu, harusi tunazozifanya katika makanisa yetu, tunawaalika na kuwapatia kadi wale waliotuchangia tu. Mara ngapi mumewaalika hao vipofu, vilema kwenye harusi zenu? Harusi hizo mnazozifanya, mnazosimamia katika makanisa yenu. Lakini mtu akichanga 50,000, huyo ndiye anayepewa kadi. Siku ya sherehe mtu anawekwa mlangoni. Si ni askari, si ni polisi, sijui inaitwa nani? Mnamuita nani? Bouncer. Wanamtafuta mshiriki bouncer, mwenye sifa ya bouncer kwa ajili ya kuwasukuma watu wasiokuwa na kadi, wakiwaonea vipofu, wakiwaonea vilema, wakiwaonea watoto wadogo. Sherehe za kanisa, watoto wadogo wananyimwa chakula. Oh, ndugu zangu washiriki wapendwa, na sherehe zinapelekwa mbali mahali fulani, mahali ambapo watoto hawezi kwenda. Tena wanapeleka muda wa usiku sana, saa 4, saa 5, ndipo sherehe zinafunguliwa, wakati watoto wamelala. Tunawaonea watoto wadogo, tunawaonea vipofu, tunawaonea watu wasiojiweza. Nataka niwaambie kwenye hotuba hii inatuambia ya kwamba tumeitwa kuwatetea watu na kuwatumikia watu wasiojiweza. Ndio wito wetu ndani ya kanisa hili. Kanisa hili tunayo fursa na nafasi ya pekee kuwahudumia watu wote bila upendeleo wa aina yoyote.
Amen.
Lakini ndipo sasa hawa watu wasiojiweza wanafukuzwa, wananyimwa chakula. Hata hii nayo ilitokea hata wakati wa Yesu.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 19:13 mpaka 15, hiyo mtasoma wenyewe. Utakuta hata wakati ule, wakati wa Yesu, watoto wadogo walikuwa wanafukuzwa kila mahali. Yesu akawaona, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni nini?
Ni wao.
Yesu aliwapenda watoto wadogo.
Amen.
Makuhani wanawafukuza watoto ambao ndio labda pengine ndio wachungaji, ndio hao wazee wa kanisa leo, hao ndio mashemashi, hao ndio washiriki waliobatizwa kwa muda mrefu, ndio hao hao wanaowafukuza watoto, watu wadogo wanaonewa na hawakuonekana ya kwamba ni watu muhimu katika historia. Katika historia na hata tangu karne ya kwanza ya Palestina walionekana kama watu ambao hawafai kabisa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari ule wa 19 na kuendelea, uendelee nayo mpaka hiyo 30, utashangaa sana jinsi unavyoweza kuona hawa vipofu hawa wawili nje ya Yeriko waliposikia kelele na kugundua ya kwamba Yesu anapita kuelekea Yerusalemu, walipiga kelele, wakapaza sauti wakiita, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, uturehemu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipaza sauti, watu wengine wanawazuia, lakini wao waliendelea kupaza sauti zao, paza sauti zao, na wakiwa na maombi ya kimoyomoyo, na nyimbo za pekee, wakimwambia Yesu, usitupite Mwokozi, unapopita usitupite, unapopita usituache, unapopita utukumbuke. Wakakazana kupaza sauti zao. Watu wanawazuia, wanasema mnapiga kelele, lakini wao walikazana. Walikazana. Kisa hiki nilipokuwa nikifuatilia nikagundua ya kwamba ni sawasawa na kisa cha yule Bartimayo kipofu. Ni sawasawa, lakini pia ni sawasawa na kisa cha yule mwanamke Mkananayo ambaye binti yake alikuwa amepagawa na akamwita Yesu mwana wa Daudi, akaponywa. Walipopaza sauti wakapiga kelele, wanamwambia Yesu usitupite. Yesu alisimama. Nataka niwaambie habari njema kwenye mkutano huu wa pekee wa makambi mwaka huu wa 2018 hapa Kijenge, ya kwamba ukipaza sauti yako, ukilia, ukimhitaji Yesu Kristo, atasimama kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Na Yesu yuko tayari kusimama kwa ajili yako.
Amen.
Hata kama una shida mbaya kiasi gani, nataka nikuambie ya kwamba Yesu yuko tayari kukusaidia katika maisha yako.
Amen.
Najua umeteseka kwa kipindi kirefu sana. Umehangaika kwa kipindi kirefu sana, mwaka mzima, tangu mwaka jana, mwaka 2017, tangu mwaka jana au zaidi ya hapo. Kuna mambo fulani yaliyokutesa katika maisha yako. Huenda kiburi, huenda majivuno, huenda kuna jambo fulani ambalo wakati mwingine imekufanya uinuke juu ya Mungu, hata ukapata tabia ya kuwadharau watu wengine. Yesu leo anapita kwa ajili yako.
Amen.
Yesu leo yuko tayari kukubariki katika makambi haya.
Amen.
Vipofu wawili walitambua ya kwamba mtu huyu alikuwa ni mwana wa Daudi na Masihi wa watu wa Mungu.
Amen.
Anayewaokoa watu wa Mungu, anawaokoa wale wote wanaomtafuta. Na hii iliwapatia hamu, passion, ile hamu niliyowaambia mchana, hamu ambayo leo imetoweka katika maisha ya Wakristo, hamu ya kupenda kazi ya Mungu, hamu ya kuwatetea wenye shida, hamu ya kuwapa watu haki zao. Ile hamu iliyotoweka kwetu, hawa vipofu hawa Walikuwa nayo, waliipata hiyo hamu. Wakatambua ya kwamba huyu anayepita hapa ni mwana wa Daudi na Masihi wa watu wa Mungu, watu wanaomtafuta Mungu. Kwa hivyo walikuwa na imani, wakapata imani. Wakamwamini Yesu. Walitafuta fadhila na rehema ili kusudi apate kuwaponya na kuwasaidia. Walijua changamoto walizo nazo. Kama kuna jambo ambalo litafanya tusiponywe katika maisha yetu ni kutokutambua changamoto tulizo nazo. Mtu ana changamoto lakini hajui ya kwamba ana changamoto. Ni mshiriki yumo ndani ya kanisa, ana shida, lakini anajifanya kama mtakatifu fulani. Ana tabu fulani ya mambo ya kiroho, lakini anajifanya kana kwamba anajua. Anamhitaji Mwokozi, anahitaji elimu kutoka mbinguni, lakini bado ameshikilia mambo ya mila na desturi. Hata kwenye swala ya ndoa, ndoa zetu, ndoa nyingi zimeingia kwenye tabu, kwenye shida, kwa sababu ya kutafuta mambo ya mila na desturi, kwamba sisi kabila letu tuko hivi na hivi. Kwa hiyo mwanamume anabaki kwenye kabila lake na mwanamke naye anabaki kwenye kabila lake. Wanaanza kuingia kwenye mvutano. Lakini hawa vipofu walijua changamoto walizo nazo, wakamtegemea Yesu. Semeni amina.
Amen. Amen.
Shughulika mpendwa, shughulika. Mtafute Yesu katika maisha yako.
Amen.
Shughulika mama, shughulika, shughulika kijana. Katika maisha yako shughulika. Waliposikia kelele nyingi, kelele nyingi, wao walichofanya walipaza sauti zao ili wasikike. Wakapaza sauti zao. Walijua ya kwamba kila mwaka kuna sherehe, kuna sikukuu ya vibanda, na Yesu atapita hapa kuelekea Yerusalemu. Walitambua, walifahamu. Kwa hivyo wakaenda wakakaa kwenye eneo lile lile, mahali ambapo njia, mahali ambapo walijua kabisa kwamba Yesu atapita hapa. Wakaenda kwenye kituo. Utashangaa kwenye makambi haya, hapa ndipo kituo cha uponyaji. Lakini utashangaa kuna wengine wengi watakuwa wametafuta vituo vyao. Wengine wako hapa kuja kukutana na Yesu Kristo akiponya, akibariki, akisaidia, akitufungua na kututoa katika vifungo vya adui. Wengine wameanzisha vituo vyao huko nje, wameanzisha njia zao huko nje. Lakini hawa vipofu wali target, walikwenda wakakaa kwenye eneo sahihi, eneo sahihi, mahali ambapo walijua ya kwamba Yesu atapita mahali hapa, na hapo ndipo walipokaa. Uwe na target katika maisha yako, uwe na malengo katika maisha yako ya kwamba unahitaji msaada au hauhitaji msaada, unahitaji uponyaji au hauhitaji uponyaji katika maisha yako, unahitaji kwenda mbinguni au hauhitaji kwenda mbinguni katika maisha yako. Kwa hivyo waliokuwa karibu nao walijaribu kuwanyamazisha, wanawaambia kana kwamba tunaona kama mnajitabisha hapa, mnataka kuleta usumbufu mahali hapa. Ndugu zangu, mtazamo wa Yesu kwa vipofu na wenye shida ni hakika.
Amen.
Mtazamo wake ni wa pekee sana kwao.
Amen.
Na mtazamo wa pekee sana. Mtazamo wa Yesu. Mtazamo wa Yesu ni wa pekee sana. Mtazamo wa Yesu Kristo kwa watu wenye shida ni kusimama, anasimama.
Amen.
Huo ndio mtazamo wa Yesu kwa watu wenye shida. Mtazamo wa Yesu, yeye alijali kwa kupima mahitaji ya vipofu ya kwamba yana uzito kiasi gani. Tunaye Yesu anayejali, Yesu anayehurumia, Yesu anayewabariki watu wake. Anaona hitaji lako ni ni kubwa kiasi gani. Na anatambua na kugundua ya kwamba wewe unahitaji nini, ni kitu gani unachokihitaji katika maisha yako. Kwa hivyo alipowatazama wale vipofu, alitambua mazingira wanayoishi yalikuwa ni mazingira mabaya. Oh, Yesu anapokutazama, anapopiga tochi yake ya mbinguni, anapoangalia mji wako, anapokuona ulivyo na mazingira mabaya ya mambo ya kiroho, anasema, kwa nini nisimsaidie huyu ndugu huyu, huyu baba huyu, huyu mama huyu? Anapokutazama kwenye biashara yako, anakuona jinsi ambavyo ulivyo na mazingira mabaya, unaishi katika mazingira mabaya, unafanya kazi ya biashara katika mazingira mabaya, wakati mwingine ya kujisahau kama Mkristo. Kwenye ofisi yako anakuona ya kwamba unahangaika sana. Oh, wakati mwingine anasema, kwa nini nisimsaidie huyu? Kwa nini? Kwa nini simponye huyu mtu? Kwa nini simhurumie huyu mtu? Alitambua mazingira wanayoishi ni mabaya. Yesu alikutana na mahitaji yao, na hii ndiyo kazi. Hii ndiyo kazi maalum tuliokabidhiwa sisi watendakazi pamoja na Mungu.
Amen.
Hii ndiyo kazi maalum tuliokabidhiwa kama kanisa. Tuna wajibu mkubwa sana kufanya kama kanisa. Hii ndiyo kazi tuliyokabidhiwa katika taasisi zetu zote. Tumeitwa kutumika.
Amen.
Huu ndio wito wa pekee tulioitwa. Tumeitwa kutumika. Tumeitwa kuwatumikia watu wengine. Yesu aliweka mahitaji yao katika mpango, katika malengo yake. Na wewe kama Mkristo, kama kanisa, tuwe na mipango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tengeni budget, mfuko maalum kwa ajili ya wahitaji.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika makanisa yenu yote wekeni budget, mpango maalum kwa wahitaji. Mnaposhiriki meza ya Bwana, kila robo, kila robo, muwe na mfuko maalum kwa ajili ya wahitaji, sadaka maalum kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye shida, kwa ajili ya kuwahudumia wale watu wanaolia, kuwahudumia watu aina mbalimbali, watu wanaoishi katika mazingira magumu. Na tunamshukuru Mungu, tunashukuru kwamba sehemu mbalimbali huduma kama hizo zimeshaanzishwa. Tumeanzisha hata shule kule Mara Conference, tumeanzisha shule ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima, wale wasiojiweza.
Amen.
Na shule sasa imeshafika darasa la 4, tuna watoto zaidi ya watoto 168. Na wengine wanaendelea kuongezeka.
Amen. Amen.
Na madarasa yote mpaka darasa la 7 yameshafika. Na wanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
Amen.
Wanapewa nguo, wanagawiwa nguo bure, wanapewa chakula bure, wanapewa huduma zote. Watoto wa aina mbalimbali. Oh, ukifika wakati mwingine wanahudumu, wakati mwingine wanaimba. Kuna wengine ambao wanatumia ishara wanaimba. Kuna wakati fulani kwaya ya watu mabubu. Sijui kati yenu ni nani amewahi kuona kwaya namna hiyo. Kwaya za namna hizo tunazitamani katika makanisa yetu yawepo. Mabubu wanaoimba, wanaimba kwa ishara. Wanaimba kwa ishara. Wanafanya, maana hawawezi kutamka. Utaona tuona wanafanya vidole vyao namna hii, wanafanya vidole vyao hivi, wanaimba. Alafu anakuwepo mtu mmoja hapo ambaye anawatafsiria, anayetoa sauti. Maana wao ni mabubu, hawawezi kutamka maneno, lakini unaona tu wanafanya tu wanapamapama midomo yao na wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya vidole hivi. Ikiwa Yesu anakuja, wanainua mikono yao juu. Ndipo tunashuhudia, oh, kumbe Yesu, wanatambua kwamba Yesu atakuja.
Amen.
Wanatambua ya kwamba siku moja watatoka katika hali ya ububu.
Amen.
Siku moja kufumba na kufumbua watabadilika. Hawatakuwa vipofu tena, hawatakuwa bubu tena, hawatakuwa viziwi tena.
Amen.
Siku moja watarukaruka kama kulungu. Wanatambua, tunatamani kuwa na kwaya za namna hiyo katika kanisa letu. Tunatamani vitu vya namna hivyo.
Amen.
Kuwatia moyo. Tuanzishe hata vituo maalum, mahali pa kimbilio, watu kukimbilia. Hata wale wanaofukuzwa kutoka majumbani mwao kwa sababu ya imani wapate mahali fulani, nyumba fulani, mahali wanapoweza kukimbilia. Mara Conference tulipotambua jambo hilo, tumejenga mahali fulani panapoitwa Etaro. Tumejenga jengo moja hapo, na tayari tumeshamweka mzee mmoja ambaye amezeeka, na tangu katika historia ya maisha yake hajawahi kuoa wala hajawahi kupata mtoto, na amesafiri nayo mpaka akazeeka. Tumemjengea nyumba tukaita Jared Project.
Amen.
Nyumba nzuri ya vioo tumemwekea hapo, na vitu mbalimbali na huduma mbalimbali, na tunampa chakula kila mwezi. Tufanye huduma ya kuwahurumia watu wenye shida katika makanisa yetu yote. Katika conference hii ya NETC, conference zote katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania na Waadventista wa Sabato wote ulimwengu mzima, tunayo kazi na wajibu mkubwa kuhakikisha ya kwamba tunahudumia watu wote bila upendeleo wa aina yoyote.
Amen.
Mathayo 20:32. Msomaji, sikia jambo fulani muhimu sana.
Mathayo 20:32 neno linasema, Yesu akasimama.
Ndio. Yesu akasimama.
Akawaita akasema,
Akawaita akasema, alisemaje?
Mnataka niwafanyie nini?
Mnataka niwafanyie nini?
Amen. Amen.
Yesu anauliza. Na wao wakajibu bila kusita. Yesu anauliza katika mkutano huu, awafanyie nini watu washiriki katika mtaa huu wa Kijenge? Yesu anawauliza, anauliza watoto wenu, anauliza waume zenu, anauliza wake zenu, anauliza vijana wenu, niwafanyie nini? Wafanyie nini? Walijibu wao, wale vipofu walisema bila kusita, wanasema macho yetu yafumbuliwe.
Amen.
Walijua umuhimu wa kuwa na macho ya kiroho na macho ya kimwili. Walijua umuhimu. Walitambua ya kwamba macho ya Mungu ni kwa watu wake. Macho ya Mungu hayana upendeleo.
Amen.
Mungu wetu tunayemwabudu hana upendeleo wa aina yoyote.
Amen.
Ana uwezo wa kuwabariki watu wake. Ana uwezo wa kumsaidia kila mmoja anayemhitaji.
Amen.
Walitambua hilo jambo katika maisha yao. Na Yesu akawahurumia.
Amen.
Akawagusa macho yao.
Amen.
Wakapata kuona. Leo nasi ndugu zangu wapendwa, mliokuja katika makambi haya, napenda kuambia ya kwamba na sisi sote katika mkutano huu ni vipofu wa kimwili na vipofu wa kiroho. Tambua udhaifu wako. Tambua unyonge wako. Tambua maisha yako. Tambua ya kwamba wewe haufai. Tambua ya kwamba peke yako hauwezi lolote. Katika mkutano huu wale vipofu walitambua. Ndio maana wakamuita Yesu. Wakamuita Yesu asiwapite. Na sisi katika mkutano wa makambi tumuite Yesu asitupite.
Amen.
Katika makambi haya mwaka 2018 tumuite Yesu asitupite.
Amen. Amen.
Wakamfuata baada ya uoni wao, walipoona, Biblia yangu inasema wakamfuata Yesu, wakawa wanafunzi wake.
Amen.
Wakaanza kwenda kumtumikia. Ndugu zangu, tutakapogundua ya kwamba, tutakapotambua ya kwamba Yesu ametuponya katika makambi haya, twende tumfanyie kazi.
Amen.
Kama kanisa, twende tumfanyie kazi.
Amen.
Wazee wa makanisa, fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo.
Amen.
Fanyeni huduma mbalimbali kama wazee. Mewekewa mikono ya uzee wa kanisa. Wachungaji, tumewekewa mikono ya uchungaji na watendakazi wengine. Twende tufanye kazi ya huduma ya kuwahudumia watu. Hata zile huduma tulizoziacha, huduma za kuwapaka mafuta Wagonjwa kabla hawajafa. Huduma hizo tumezisahau leo, zifufuke.
Amen.
Tumewazika watu wengi makaburini, washiriki wetu, bila kuwafanyia huduma ya kuwapaka mafuta. Fanyeni hizo huduma. Tumepewa mikono ili kwenda kuwawekea wengine mikono, kuwabariki watoto, kuwabariki watu aina mbalimbali. Fanyeni huduma hizo kwa moyo. Fanyeni huduma hizo kwa moyo, maana hizo ndizo huduma ambazo tumeitiwa. Pendo, katika makambi haya nataka nikwambie ya kwamba watu wanaodharauliwa, wale watu wanaodharauliwa wapo karibu sana na moyo wa Mungu.
Amen.
Wale wanaodharauliwa. Kama una mashaka, wewe nenda tu uangalie jinsi ambavyo Mungu anavyowatunza watu wake. Hao watu waliodharauliwa. Wakati mwingine wale wenye uwezo, mtu mwenye uwezo anaweza akiugua, anaweza akapanda ndege, karuka na ndege, kapelekwa Nairobi, pelekwa Muhimbili, anapelekwa kila mahali mpaka India atasafirishwa, lakini akirudi anarudishwa maiti. Lakini huyu kilema hapa, huyu kipofu, huyu ambaye yuko hapa, yeye yupo tu anaendelea kuishi. Huyu mzee mkongwe huyu ambaye yuko hapo nyumbani hapo, huyu anayedharauliwa, huyu ambaye mzee huyu ambaye ni baba wa watu, mzazi wa watu, ambaye hata hana nguo mpya, hata koti alilonunuliwa haifuliwi mpaka mwezi mzima, wakati mwingine miezi kadhaa, hata blanketi uliyomnunulia haifuliwi. Yeye yupo, anaendelea tu, anadunda, anaishi tu. Nimesikia mpaka watu wengine nina bibi moja pale nyumbani pale tulimchukua tunamlea. Ameshakaa sasa anakaribia karibia miaka 90. Na huku nyuma yake watu wanakufa tu, watu wanakufa, vijana wenye nguvu, wenye elimu. Nikasikia watu fulani pembeni wanasema, sasa hivi jamani, mbona watu wanakufa tu, huyu bibi yuko tu hapa hapa. Hivi huyu si ndiye angekufa? Huyu ndiye angekufa, hawa vijana huyu, maana hawa ndio wangeweza hata kutoa msaada hapa. Sasa ndio wanakufa wanaisha. Sasa hao wazee ndio wanaobaki hapa. Watu hawana huruma hata kwa wazee wakongwe. Wanawatakia hata wafe haraka. Na hasa wale wengine ambao hata hawataki kujishughulisha, wanatafuta hata mbinu. Kijana anatafuta mbinu amuue baba yake ili abaki na mji. Watu hawa wameshindwa kutekeleza habari ya kazi ya Mungu. Lakini habari njema ambayo tutoke nayo kwenye mkutano huu kwamba watu wanaodharauliwa wapo karibu sana na moyo wa Mungu. Wako karibu sana. Watu wengi wanaopokea uponyaji toka kwa Yesu ni wale waliopuzwa, wale waliodharauliwa. Mtu tu yuko hapo, hata anaishi tu kwa anakula tu makombo makombo, lakini yupo mnene. Sasa unashangaa tunasema huyu, mbona huyu mtu akipita akiomba msaada, akizunguka kwa siku moja, ukipiga thamani ya vyakula alivyokusanya kwa siku, ukipiga thamani kwenye bajeti yako ya siku, wewe huwezi. Lakini huyu anapita tu hapo, anakopo, anapita anaomba hapo, anapewa, wengine wanampa chakula, wengine wanampa nguo, wengine wanampa fedha. Akikusanya ana pesa nyingi mno. Hivi karibuni, ilikuwa mwaka jana, tulikwenda katika makao makuu ya division yetu ya Eastern Africa Division kule Nairobi. Na tulipomaliza vikao tukawahi mapema kabisa, wakatupeleka stand ili niweze kupata mabasi ya kutoka pale Nairobi kuja Musoma, makao makuu ya conference mahali ninapoishi. Nilipofika hapo kwenye stand hapo, mtumishi yule miongoni mwa wale wanaokata tiketi akasema, mchungaji, wewe kaa hapa hapa, kuna leo utaona kituko hapa. Hapo mbele yako unamuona kuna mtu amelala hapo. Kulikuwa ni kwenye street, kwenye mtaa fulani hapo, na ni kwenye kando kando ya maduka ya watu, lakini ni kichaa mmoja aliyetengeneza mji wake.
Na huyo kichaa ana mzigo mzito sana anayotembea nayo. Na inasemekana huko nyuma alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini kwa sababu ya madawa ya kulevya na sindano za kuzichoma na mambo mengine akawa kichaa. Lakini basi wewe mchunguze, bado dakika kidogo ataamka. Alikuwa amelala, ataamka. Na kweli muda ule ulipofika akaamka. Alipoamka nikashangaa kuona akioga kwa kutumia mate yake. Akimaliza kuoga masaa ya saa 4, saa 4 anapima kabisa hapo saa 3 mpaka saa 4 anaondoka kwenda kutafuta vyakula, chakula cha asubuhi. Kwa hivyo akifika hotelini, maana nilibidi nimfuatilie na nilimpiga na picha. Iko kwa simu yangu. Akifika kwenye hoteli anatoa sauti kubwa. Prrr! Akishatoa sauti kwenye hoteli watu wote wanashtuka. Nani huyu anayetusumbua sumbua hapa? Nani huyu? Maana anashtua watu. Akiona watu bado hawajashtuka tena anatoa sauti nyingine kwa kali. Prrr! Watu wanasema jamani, huyu mtu msipompa chakula atawasumbua sana hapa. Basi analetewa mikate, nyama, samaki, vinini. Akishatoka hapo anaondoka, anakwenda hoteli nyingine ya pili. Anaweka target, malengo hoteli kama mbili hivi. Akifika tena kwenye hoteli nyingine, prrr, watu wote wanashuka bado. Bado hawataki kumjibu na kumpatia vyakula tena, anapiga tena kwa kasi. Prrr! Na ni mjitu mwili na pande la jitu. Wanampa tena mikate, alafu baadaye anarudi tena, anaketi mahali pale, anaanza kula. Anakula vitu vizuri. Utashangaa sana. Tunayo kazi kubwa ya kuwahudumia watu wenye shida. Tunayo kazi kubwa. Idara mbalimbali ndani ya kanisa.
Wapo wengi leo wanahitaji huduma ya pekee, wamelala hawawezi tena kwa sababu ya magonjwa.
Idara za huduma, idara ya afya, pangeni budget, huduma mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa na watu wenye shida.
Yatima nao pia wanahitaji msaada kutoka kwako.
Ni kazi yetu.
Inuka sasa, ushike njia kwenda kusimamisha mazishi. Inuka sasa, ushike njia kwenda kusimamisha mazishi. Yatima nao pia wanahitaji msaada kutoka kwako. Inuka sasa, ushike njia kwenda kusimamisha mazishi. Inuka sasa, ushike njia kwenda kusimamisha mazishi. Yesu kagusa jeneza, maiti akainuka, wote walishangaa na kutetemeka mioyo, viliona vikakoma, mjane akafurahi, ni kwa uwezo wa Yesu kasimamisha mazishi. Yesu kagusa jeneza, maiti akainuka, wote walishangaa na kutetemeka mioyo, viliona vikakoma, mjane akafurahi, ni kwa uwezo wa Yesu kasimamisha mazishi.
Fanyeni huduma. Mnapojenga makanisa yenu, wekeni njia, barabara kwa ajili ya vilema. Mnapojenga vyoo, choo, tengenezeni barabara ambayo vilema wanaweza wakapita, ili nao waweze kujisaidia, waweze kupata njia ya kuingia kanisani.
Yesu kagusa jeneza, maiti akainuka, wote walishangaa na kutetemeka mioyo, viliona vikakoma, mjane akafurahi, ni kwa uwezo wa Yesu kasimamisha mazishi. Yesu kagusa jeneza, Mazishi ni kwa uwezo wa Yesu kasimamisha mazishi, na kwa uwezo wa Yesu tusimamishe mazishi, na kwa uwezo wa Yesu tusimamishe mazishi.
Asante sana. Asante sana, Bwana wabariki sana. Tuwahudumie watu wote bila upendeleo aina yote. Mnapojenga kanisa, tengenezeni njia kwa ajili ya vilema. Mnawajengea vyoo, tengenezeni njia kwa ajili ya vilema. Umepata mjane, mhurumie, umhudumie, msiwaonee wajane, msionee wajane. Umewapata watoto yatima, umekabidhiwa uwalee. Baba pengine wazazi wao walishalala, na wewe ndio umepewa jukumu la kuwahudumia. Wahudumie kwa moyo wote, kwa upendo wote na kwa maombi mengi, na wewe Mungu atakusaidia. Usiwajali watoto wako alafu watoto yatima ukawaacha peke yao, hautafanikiwa na wala mji wako hautafanikiwa. Lakini utakapo watanguliza watoto yatima, ukawahudumia vizuri, wakafanikiwa, wakabarikiwa, nyumba yako itabarikiwa maradufu. Fanyeni huduma, waone watu huruma, waoneni wazee huruma, fanyeni kazi ya Mungu. Tumeitwa kutumika kama kanisa. Idara zote, hata mtakapotoka kwenye makambi haya, mshughulike. Chama cha Dorcas ndani ya kanisa, huduma za wana wa kike, idara ya afya, idara ya vijana, huduma kwa jamii. Fanyeni huduma katika kipindi hiki ambacho Mungu ametupatia nafasi ya kuendelea kuishi. Bwana awabariki sana. Bwana abariki makambi haya. Bwana atupatie baraka tele katika maisha yetu. Tunahitaji kuomba sasa. Tunapiga magoti, kila mmoja atapata nafasi ya kupiga magoti. Na tutamuomba Mchungaji Ezekiel atuwakilishe hapa katika maombi haya. Asante.
Na kila moyo umenyenyekezwa kwa Bwana. Ni wakati wa maombi. Wakati napoomba, tafadhali zungumza na Mungu wewe peke yako. Mwambie Mungu changamoto unayopitia. Mwambie Mungu kile kitu ambacho hujafanya kama huduma kwa wengine, na Mungu atakusikia. Tuombe. Rafiki yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante Baba yetu, asante kwa upendeleo mkubwa uliotupatia ya kwamba kwetu umeweka uwezo na ukatupatia watu wasio na uwezo. Wengine ni vipofu, wengine ni viwete, wana vilema vya namna mbalimbali, wengine ni wazee, wamechoka, wametumika miaka mingi na nguvu zimewaishia, lakini umewaweka katikati yetu ili tuweze kuwahudumia, maana umetuita tutumike kwa njia ya huduma.
Amen.
Twaomba Baba wa mbinguni kwa namna pekee sana, kama kuna mahali hatukutekeleza huduma hizo, kwanza utusamehe.
Amen.
Halafu usikie kilio chetu ili ututendee sawasawa na fadhili zako. Tunaomba jioni ya leo, baada ya kusikia neno lako la uzima, tuomba ubadilishe mtazamo wetu. Mindset zetu zimekuwa zikiwanyanyasa, zikiwanyanyapaa wale ambao wamebaki kuwa yatima, hawana baba, hawana mama, wakati mwingine pia ni wahitaji, hawana viungo vyote, nao wamehitaji kupata huduma kutoka kwetu. Sisi tumewapuuza, tumewatupa kama kitu kisicho na faida, lakini kumbe kwako uliwajali, maana walio viwete uliwagusa wakapona, waliokuwa wahitaji uliwapatia mahitaji yao, waliokuwa hawaoni uliwarudishia uono. Tafadhali Baba wa mbinguni, tusaidie na sisi kama kanisa leo, tunyoshe mikono yetu, tushikane na wahitaji hawa, maana nao ni watoto katika ufalme wako. Tuomba utufundishe kuelewa hivyo, na ukitusaidia kuelewa hivyo, basi katika nyumba zetu inawezekana kuna wengine waliowekwa mikononi mwetu Wasio na baba, wasio na mama, tuomba utusaidie kufahamu ya kwamba hawakuja kwa bahati mbaya, walikuja kwetu, maana ulijua kwamba kama kwa Ibrahimu ulijua kwamba ukimpatia watoto wataweza, nasi tutaweza.
Haleluya.
Tuwezeshe kuweza ili kusudi tuwahudumie sawa na wale tuliowazaa kutoka katika viuno vyetu. Asante kwa sababu Bwana umetukubali na umekubali maombi yetu. Makambi yetu yamefikia mwisho jioni ya leo, twajisalimisha mikononi mwako. Twaomba amani yako, rehema zako na baraka zako.